Ukiona we ni mtu wa kukasirika haraka, spiritually you are drying because the Holy Spirit is slow to anger. Mlikumbuke hivyo. Aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko aliye duniani. Kumbuka characteristic moja ya Yesu, Bible imesema he is slow to anger. Huwa hakasiriki haraka. Ukiona unakasirikanga haraka, baba yako aliye mbinguni is slow to anger. So the other father is quickly angered. So spiritually umeanza kudry. Kwa hivyo watu wale wanakasirikanga, unaweza ongea kitu, unaweza nyamazia mtu, au ukiambiwa unaumia moyo, unasikia moyo umechomeka, ameniambia hivyo kwa nini? Unakasirika haraka. Hiyo ni sign moja kirohoni, umeanza ku backslide. Raha zinakosa kwenye nafsi zetu. In our soul we don't have peace, we don't have rest kwa sababu ya kitu moja, we are easily angered. Hatuko wapole. Mtu wote mpole anakuanga na raha moyoni, lakini mtu payuka, mtu wa kureact haraka, hananga rest kwenye moyo wake. Ukitaka kuwa spiritually sawa, don't be quick angered. If you know you are easily angered, ukumbuke ya kwamba you are drying spiritually. Ukiona umeshindwa kujicontrol kwa dhambi, kwa kureact, ukiona umelemewa kuamka usiku kuomba, spiritually you are drying. Ukiona usingizi umekukalia sana, ukienda kuomba unalala. Ukiona unaenda kusoma Bible unasahau. Ukiona vipindi vya TV unaziona sana kuliko kutafuta Mungu. You lack self control. Spiritually you are drying. Ukiona unastahili kuwa kwa ibada na hauko committed mahali fulani, unasema wacha leo nisiende nipumzike tu kwa nyumba, na unaendanga. Ni kusema you lack self control. Ni kusema you are drying spiritually. Ukishindwa kuweka spiritual governor, speed governors, ni kusema ya kwamba kirohoni una dry. Watu ambao wanashindwa fasting. Kuna mtu alikuwa na fast hata siku 21. Ana fast siku nyingi. Prayer life yake ilikuwa sawa hata kwenye fasting. Lakini siku hizi ameshuka. Hata siku moja haoni vizuri. You are drying spiritually.